Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Na wakulima katika kaunti ya Samburu wamefaidika na zaidi ya shilingi 200,000 kutoka kwa Benki ya Dunia na serikali kuu kupambana na umaskini. Akizungumza wakati wa kutoa pesa hizo, naibu gavana wa kaunti ya Samburu Julius Leseto amesema kando na fedha hizo, chuo kikuu cha Egerton kitawasaidia wakulima kuweka mipango ya kuongeza mazao shambani.
Today we were able to disburse over 102 million shillings to the various groups. These are three groups, the service providers, the produce organizations, and also the small-scale farmers. This is just in line to the presidential agenda on food security. The vulnerable groups like the women, the youth, are now engaging into trades of poultry, which was not there. The apiculture is also doing very well. And as you know that Samburu has one of the best honey qualities in the country. Historically, it has been the first county to export honey to Europe, to Her Excellency Queen Elizabeth of England.
This is now the second batch. We had already given 400. So these groups which has benefited is now 700. And we intend to do more in the next financial year. And we hope this is going to really assist our people in terms of food security, independence, and promoting that culture of self-independence.
Na tukisalia katika kaunti hiyo Samburu, ni kuwa wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Laikipia na viunga vyake wameshauriwa kuwa makini wasitumiwe na makundi ya wahalifu kusababisha ghasia kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la wanabodaboda Thomas Lesatin, wahalifu wamekuwa wakiwatumia wanabodaboda kutekeleza maovu yao. Na kidogo mtazamaji utata pale kwenye ile taarifa utakuwa unaipata hapo baadaye. Kwingine ni kuwa Wizara ya Elimu kupitia serikali ya kaunti ya Makueni hii leo imesambaza zaidi ya maski 200,000 kwa shule za msingi na zile za upili kwa lengo la kupunguza kuenea kwa ugonjwa tandavu wa korona kati ya wanafunzi. Wizara ya Elimu kupitia serikali ya kaunti ya Makueni imesambaza zaidi ya barakoa 200,000 kwa shule za msingi. Mtazamaji, lengo likiwa ni kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa korona kati ya wanafunzi. Zoezi hilo limezinduliwa mapema leo na Gavana Kivutha Kibwana katika shule ya msingi ya Unoa mjini Wote ambalo lina wanafunzi 1200. Makueni na shule 1609 za umma na za kibinafsi, na kila mwanafunzi atapokea barakoa 4 ambazo zinaweza kuoshwa na kutumika mara si moja.
Children, partnering with the national government. And today we launched the distribution of 200,000 of them, so that each learner gets 4, and they are washable, and therefore those will help a lot. We are very encouraged because in this school we have seen that there is a strict protocol of the pupils wearing masks. And even as we talked to them, they repeated the COVID protocols. And we can see that in the school, all the necessary, the washing sites, the masking and all that, they are being adhered to in a school whose population is 1,200 students.
We can't take this one as just something that is simple. We appreciate the governor. The kids are very happy, as you can see, and actually we are going to have the masks.
Na matumaini ya familia mbili kuwapata watoto wao ambao bado ni wanafunzi yanaendelea kudidimia. Mwanafunzi mmoja ambaye hajulikani aliko ni wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya wavulana ya St More Nguviu na mwingine ni mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya St Joseph Tabs Kevote huko Embu. Familia zao zinaendelea kuwatafuta hadi katika hifadhi za maiti bila mafanikio. Matukio haya yanajiri wakati wadau katika sekta ya elimu wametoa wito kwa kufutiliwa mbali kwa shule za bweni nchini. Mwige William ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Embu.
Familia ya mwanafunzi wa kwanza mwenye umri wa miaka 19 imebaki na maswali mengi kuliko majibu, ikishindwa ni vipi shule alikokuwa akisomea haina majibu ya ni wapi alipo mwanao kwa siku 8 sasa tangu aliporipotiwa kutoweka. Kulingana na familia, taarifa waliopewa awali ni kwamba kijana huyo alitoweka shuleni baada ya kutofautiana na wanafunzi wenzake.
Siku yenye alipotea kutoka shuleni alisemekana alitofautiana na vijana wakiwa ndom. Sasa akasema walikuwa anatuambia, alisema anarudi kwa darasa. Sasa kutoka kwa darasa hawakumuona tena. Na kwangu nyumbani hakufika, na hiyo ni saa 4 ya usiku. Sasa tunauliza mahali alienda.
Katika juhudi za kutafuta majibu kutoka kwa usimamizi wa shule hiyo, familia hiyo imelaumu usimamizi wa taasisi hiyo wakidai haujachukulia jambo hilo la kutoweka kwa mwanao kwa uzito na umakini unaostahili.
How responsible is this principal? He has no courtesy. Kitu kama hii ikitendeka, mimi nashangaa na anaanza kupeana threat ati naweza muachilia.
Kwingineko, familia ya mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya St Joseph of Tarbes pia inaishi kwa masikitiko ikiwa ni wiki 2 tangu mwanao kuripotiwa kutoweka.
Na wakati tulikuwa tukiongea na yeye, hata walikuwa na wa vijana ambao wanasoma, tukaanza kuongea tu hapa tukichezacheza, akasema sasa yeye hatasomea boarding primary na asomee secondary boarding. Kwa hivyo akaniambia, dadi, kama ni shule hata nikipita mi nitasomea day school. Nikamwambia hakuna shida.
Tukio hili linajiri wakati ambapo muungano wa walimu wa sekondari na taasisi zingine za masomo ya juu nchini KUPPET ukitoa shinikizo kwa serikali kufutilia mbali shule za bweni ili kupunguza hatari za kiusalama dhidi ya wanafunzi. John Mukundi, mdau katika sekta ya elimu, ametaja kuwa huku serikali ikiendeleza shughuli za kutekeleza mtaala wa CBC, pia iangazie swala la shule za bweni.
Many of our institutions remained unmanned, especially the behavior of our children, and therefore what happens is that we might be having some security lapses. Number two, the parents requires to take their role and give a lot of advices to their children, because also some of the stresses and depressions and problems that I have found with students, they emanate from home.
Moige William, KTN News.
Na kwenye ile taarifa ya awali, mtazamaji, ni kuwa wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Laikipia na viunga vyake wameshauriwa kuwa makini wasitumiwe na makundi ya wahalifu kusababisha ghasia kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la wanabodaboda Thomas Lesatin, wahalifu wamekuwa wakiwatumia wanabodaboda kutekeleza maovu yao.
Kesho ni kutafuta nini huko kwa barabara. Lakini nilizunguka na kujua ni haraka. Nilizunguka round moja, round ya pili, ya tatu, nikasema hebu niwache sasa nione. Sasa huko kwa job. Hiyo ni haki. So tuangalie hiyo. Saa za COVID protocols.
Wakati nilipitia Laikipia, niliona wale wahalifu wanatumia bodaboda, na wale watu ambaye wanatumia hiyo bodaboda si watu wa bodaboda, ni wale wahalifu wamenunua ile bodaboda kufanyia hiyo kazi ambayo sisi tumesema hizo masiku zao ziko numbers, tumehesabu, kwa sababu hatuwezi kubali mtu ambayo ametoka pengine ametoka Maralal, pengine ametoka Baringo, anakuja kusafirisha watu ambayo wako na bunduki kupiga watu Rumuruti. Kutoka Monday maduka zimekuwa zikifungwa. Hata sisi tuko na biashara pale, tumefungua duka ya kuuza motorbike. Kutoka Monday haijakuwa ikifunguliwa maduka, ni tear gas Na kufunga duka, tear gas na kufunga duka na wizi ambaye inaendelea. Hatutaki kutumika kama vijana wa bodaboda, na hasa wakati kama huu ambaye tunaelekea election.
So many young men and women are operating in this industry. They play a very important role in enhancing security, especially in the town, because it is an easier means of transporting people who might have ill intentions, and the boda boda operators might be carrying these people innocently to commit crime. So we took this opportunity to be able to sensitize them, to enable to understand how they operate, to be able to understand how they can be able to identify suspicious characters, to help us mitigate against security within Maralal town and its environs. We were also looking at issues of work relationship between the security agencies and the boda boda operators, so that they can be able to operate in a friendly environment and also give the security team a very easy time in terms of managing security, in terms of implementing the COVID-19 protocol.
Kwingineko, rabsha imezuka kwenye mkutano ulioandaliwa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi ambaye pia ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha ODM kuvamiwa na watu wasiojulikana kwenye taasisi ya Maranatha na kuwatimua waliohudhuria kikao hicho. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kutuliza vurugu hiyo inayodaiwa kuwalenga waliohudhuria kwa madai ya ukiukaji wa mikakati mwafaka ya chama kwenye uteuzi wao. Aidha, vijana waliokuwa wamehudhuria kikao hicho wamemtaka Wanjigi kufuata mikakati ifaayo ili kuzuia visa sawia na hicho kilichotokea.
We were informed that there is a peaceful forum for the ODM delegates here at Maranatha. We offered you a hall and we accepted you in. Because it turns to be rowdy, we are now canceling the contract straight away.
We have not chased away Wanjigi as one of our presidential candidates. But those who purport to be the associates of Wanjigi are conmans who does not have even party numbers. So we here as ODM, we are worried and wondering, why is this cartels coming in the name of ODM? We respect Wanjigi as our leader. He has been with Baba for a long time. Let Wanjigi come with the protocol of the ODM. When you are coming to Migori, we welcome you back, but remember this, Mr. Wanjigi, find time to be in the party and come with party officials. As we are now leaving this place, it is not chaotic or rowdy. But wale wezi wamechukua pesa ya Wanjigi warudishe. Hawezi wakatuambia wanataka kupeana youth shilingi 200 na Wanjigi alitoa milioni 1.
We as the ODM, we want him to come and we want to give him the right people. That's why we have requested the people who are organizing these things are the people who are organizing meetings for Ruto in Migori. And we know them. So we cannot mix and purport to tell Jimmy that he's coming to meet the delegates, yet the people he's meeting are not delegates.
Tukiachana na hayo siasa, mtazamaji, wanafunzi katika zaidi ya shule 10 eneo la Kamagambo kaskazini kaunti ndogo ya Rongo wamenufaika na msaada wa sare za shule pamoja na sodo kutoka kwa shirika moja. Wazazi wengi katika eneo hilo wameelezea kuridhishwa na ufadhili huo, wakisema utawasaidia wanafunzi wengi wanaotoka katika familia maskini kuweza kuendelea na masomo yao bila kutaabika wakati wa siku zao za hedhi.
We are having boys also involved, so we also want these boys to receive, yes, receive the uniform. Okay, thank you very much. Can we appreciate Minyenya?
Been able to help so many students. We've helped over 240 girls to come back to school after dropout due to pregnancies. And we are able to maintain them in a counseling and mentorship program to ensure that they stay in school and they are able to transition to higher learning.
Today we were launching the uniforms for the boy child. All along it has been the girl child, the girl child, the girl child. And so the boys were, what wrong did we do? And it brought a lot of issues here and there, as the girls could dress well.
Boy child pia inafaa tu tuwahimize ili wengine wasiende kando ya Masomo yao. Wengine wanakuwa na pia group influence. Unapata mtoto ako kwa darasa la 6 ama 5 ameanza kuvuta bangi. Hiyo inazuia masomo yake kwa sababu hata concentrate kwa masomo yake ya saa hizo.
Kwingineko, wakazi wa kata za Kebaroti, Tebesi na Nyabasi katika kaunti ndogo ya Kuria Mashariki, kaunti ya Migori, wamejitokeza na kuelezea kilio chao kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kwa mauaji ya jamaa zao wanaodaiwa kuuawa na jirani zao upande wa Tanzania, wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Nyabasi Magige Sarara. Wakazi hawa wanasema wakati katika muda wa miezi 5 iliyopita wamepoteza zaidi ya jamaa 7. Wanasema jamaa zao wamekuwa wakiuawa Tanzania kisha miili yao kutupwa upande wa Kenya masaa ya usiku. Wanataka mataifa haya mawili kuchunguza visa hivi kisha wahusika wachukuliwe hatua kali za sheria.
Kila siku majirani kanaua watu wetu. Sasa wakiua watu wetu, sasa sisi tutakaa namna gani na majirani yao? Nataka serikali tusaidie. Hii majirani inatusumbua, inatusumbua sana, inatumalizia watu, na sisi tuwezi kujaribu maneno, tunaenda kuwasumbua huko huko, ndio wanatusumbua.
Sababu ambayo inafanya tunaogopa hawa, kuna watu watano chini ya miezi kama 6 wameua Wakenya watano. Mtu anauawa alafu anafusha hapa Kenya, wanaacha hapa. Na unakuta ni mtu ameenda katika nafasi ile ya Tanzania labda kununua kasukari au kiberiti. So wanamuua, wanaleta upande wa Kenya. Tunapojaribu kufuatilia huwezi ukapata fununu yoyote ile. Tukiongea na viongozi wa Tanzania kwamba mtu wetu ameuawa, umechukua hatua gani? Tunapigwa chenga. Mwishowe hao watu watano mpaka leo hii hatujawahi kupata usaidizi tukajua kwamba nani aliyesababisha haya.
Unajua, mnapopakana na mwenzako kuna vitu vinaweza kuwaunganisha pamoja. Kwa mfano kama shule, kama kanisa, ni vitu ambavyo vinaweza vikatuunganisha tukiwa na nia moja na tukiwa na nia nzuri. Lakini wakati ambao tutakuta ya kwamba wahalifu wanataka wachukulie mwanya huu kupoteza maisha ya watu, nafikiri hiyo ndio neno ambalo linahitajika sisi wenyewe kama nchi mbili, Kenya na Tanzania, na sisi tukiwa kama viongozi tungehitaji tuketi pamoja, tukubaliana, tuweke mikakati kuona ya kwamba wananchi wanaweza kupata amani kupitia kwa uongozi ambao sisi tuko katika serikali.
Kama uwezekano ukiwepo, kwa sababu county commissioner anajua, DC wangu anajua, DO anajua, hiyo ni kitu already wanajua kila kitu. Kwa hivyo tuko tunaomba tu hawa watu, sisi hapa Kenya, mimi nikiwa katika area hii, nikiwa chief area hii, hawana tukio ambao amefanyia mbaya lolote hapa nikatae kutimiza. Ukiwa nataka tatizo lolote umefanyiwa, kama wameambiwa kuku, mbuzi na nini na kuendelea, tunaungana inarudishwa. Lakini sisi tukipiwa hapa mpakani hapa, kweli mali yetu inaenda moja kwa moja.
Na msimamizi wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika, Hussein Khalid, amesema ni jukumu la serikali kulinda maisha ya kila Mkenya bila kujali anakotoka. Khalid amesikitikia visa ambapo Wakenya wengi wamepotea mikononi mwa maafisa wa usalama, kwani ni kinaya wale wanaofaa kuwalinda Wakenya ndio wanaotekeleza maovu. Khalid alikuwa akizungumza kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha City alipokutana na familia tofauti zilizopoteza wapendwa wao kwa njia ya kutatanisha.
Nilipoteza ndugu yetu ambaye ni Josiah Waiguru Gathungu, na alitoka asubuhi tu mapema nyumbani kwake hiyo siku na hakurudi jioni yake. Tulikaa siku kama mbili hivi, alafu wakati tuliona hatumpati na simu yake imezima kabisa, tuliweza kuripoti kwa polisi pale Limuru na pia tukaripoti pale Kikuyu.
Tulikuwa tumekuja hapa City Mortuary kuja kuangalia kuna mili yenye tuliambiwa italetwa hapa yenye iliokotwa kule Garissa, Tana River. Tukasema wacha tukuje tuangalie tuone kama one of our family member kama tutaweza pata mwili wake hapo. Sasa tunaomba serikali na wahusika wote waweze kutusaidia, wasaidie familia tuweze kama ni hiyo mili yenye iko Garissa iweze kuleta mahali kila mtu aweze access, ndio tuweze kukagua hiyo mili tujue kama mtu atapata mtu wao wa nyumbani.
Na hii kijana ametoweka kwa njia ya utatanishi. Sijawahi kusikia kama alikuwa na hatia yoyote, na hata mtu kama ako na hatia anafaa kushikwa, relative wajue ako wapi. Kama ni kustakiwa astakiwe, na kama hajastakiwa ako chini ya uchunguzi, kwa sababu kuna vitengelo vingi vya serikali ambayo inaweza fanya uchunguzi ya tabia za mtu.
Na ni jambo la kusikitisha kuona nchi yetu hii ya Kenya kwamba mambo kama haya yanaendelea kutendeka. Si mambo ya historia, si mambo ya miaka 10 iliyopita, ni mambo yanafanyika hivi sasa tunavyozungumza. Ili hali tunasema tuko na serikali ambayo inafaa kulinda maisha ya wananchi. Kulingana na upasuaji ambao ulifanywa wiki hii kwa ile miili iliyopatikana kule Garissa, bado tunangoja ripoti kamili, lakini kwa vile tulikuwa na watu wetu katika upasuaji huo, tumeweza kuthibitisha kwamba wengi ya wale walioko pale walipitia mateso makali katika kufariki kwao.
Mtazamaji, taarifa zaidi ni kuanzia mwendo wa saa 12 kwenye Dira ya Wiki, ambapo basi utakuwa na wenzangu ambao watakuwa na kupasha mengi zaidi bila shaka kutoka pembe mbalimbali. Hiyo ndio tamati ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi kwa jina ni Nicholas Wambua. Panapo majaliwa, naomba tupatane siku ya Jumatatu mwendo wa saa 5 kwenye Leo Mashinani. Kuanzia saa 11 ni zile za viwanjani naye Ahmed Bahajj. Salia hapa na KTN.